What's up, my beautiful people, it's me again, George's Kitchen. Kama unavyoona leo tunatengeneza ice cream kwa kutumia mahitaji matatu tu. Kama unavyoona hapo kwenye kibakuli chako nimeweka kijiko kimoja cha unga wa ngano, maziwa kijiko kimoja cha chakula ni maziwa fresh, vanilla kijiko kimoja cha chakula. Alafu tutachanganya vizuri, hakikisha usiwe na madonge donge, na utaweka pembeni. Tutaingia jikoni, chukua maziwa yako fresh nusu lita, nitaweka sukari 1/3 ya kikombe, alafu nitachanganya vizuri. Baada ya hapo nitaweka mchanganyiko wangu ule ambao nimeukoroga mwanzoni. Alafu utauchanganya vizuri mpaka itakapochemka. Ikishaanza kuchemka, utaiacha mchanganyiko wako ama ya mchanganyiko wako ice cream uive ili unga wa ngano uweze kuiva, na haitakuwa nzito sana, lakini itakuwa kama hivyo, ni nzito kiasi. Na hii inasaidia, ukiweka unga wa ngano inasaidia kufanya kuwa laini ice cream zako kama hutokuwa na corn flour. Umeona, mimi nitatumia hii silicone ice cream molds. Kama hutokuwa nayo unaweza kutumia tu container la kawaida, afu nitaweka vijiti vyake. Baada ya hapo nitaweka mchanganyiko wangu wa ice cream. Hakikisha umepoa, usiweke ukiwa moto. Hakikisha mchanganyiko wako ice cream umepoa vizuri, na utafreeze kwa muda wa masaa 6, inategemea na friji lako. Unaweza uka freeze hata usiku kucha, hamna shida. Baada ya hapo ice cream zangu ziko tayari kama unavyoziona, zimekuwa ni laini, hazisio kwamba zile uking'ata sijui unakutana na bonge la barafu, hapana, ni laini sana sana sana. Kama ni mara yako ya kwanza kuingia hapa, please nakuomba usiache kusubscribe na kubofya kengele itakayotokea pembezoni mwa neno subscribe ili wa kwanza kupata ujumbe kila nitakapokuwa na upload video mpya. Kuna mtu alikula hii ice cream kaniambia iko kama ya Bakhresa, yani ladha yake ni nzuri sana kama zile ice cream za 500 500 za maziwa. Kama umependa video hii usiache kulike na watakia siku njema. Bye bye.